Na wabunge wa Republican na Democratic hapa Marekani wanapingana kuhusu namna ya kufanya kuhusu uchunguzi wa mwendesha mashtaka maalumu kuhusu kampeni ya Rais Donald Trump. Kiongozi wa walio wengi katika baraza la Seneti wa chama cha Republican Mitch McConnell anasema uchunguzi umebainisha hakuna ushahidi kuwa Rais Trump alishirikiana na Russia. Lakini kwa upande wa Spika Nancy Pelosi wa chama cha Democratic anaeleza kuwa jalada la uchunguzi bado halijafungwa. Mwandishi wa VOA Zlatica Hoke anatuarifu zaidi na Idi Ligongo anasoma taarifa yake.
Baadhi ya Wademokrat walio mstari wa mbele akiwemo Seneta Elizabeth Warren anasema Rais Donald Trump amefanya makosa anayoweza kushtakiwa kumwondoa madarakani wakati wa kampeni zake mwaka 2016.
The information that has been given to us in the Mueller report clearly constitutes adequate information to begin an impeachment proceeding in the House.
Taarifa tulizopata katika ripoti ya Mueller zina habari muhimu za kuanza mchakato wa kumshtaki kumwondoa madarakani Rais Trump.
Spika Pelosi amesisitiza kuzungumzia hatua hiyo kwa kile alichokisema kwamba kinaweza kuligawa taifa na kuongeza uimara wa Trump. Lakini upinzani wa Trump katika chombo chenye Wademokrat wengi unaonekana kujaribu subira za spika wake.
Trump is goading us to impeach him.
Trump anatamani tumshtaki tumwondoe madarakani. Ndicho anachokifanya kila siku. Anafanya mambo ya kiuchokozi uchokozi, kwa sababu anajua hili litaigawa nchi. Hajali chochote.
Wizara ya Sheria imeondoa taarifa nyingi nyeti katika ripoti ya Mueller, na mwanasheria mkuu William Barr alipewa amri ya kujieleza kwenye kamati ya sheria Alhamisi. Rais Trump ameapa kupambana na amri nyingine kutoka baraza la wawakilishi. Kiongozi wa walio wengi McConnell amesema Alhamisi kwamba uchunguzi wa Mueller sasa umefungwa.
This investigation went on for
Uchunguzi huu umedumu kwa miaka 2, sasa umekwisha.
Kiongozi wa walio wachache Chuck Schumer yeye anapinga hilo.
375 former
Waendesha mashtaka wa zamani 375 waliangalia uchunguzi wa Mueller na kusema hadharani kwamba utendaji wa rais unaonyesha kuna makosa, umeingilia kati sheria na kwamba katika kesi nyingine kama asingekuwa rais, waendesha mashtaka wangependekeza afunguliwe mashtaka.
Wademokrat wanaeleza kwamba uchunguzi dhidi ya rais wa zamani Richard Nixon ulichukua muda mrefu kabla ya kukutwa na hatia na kujiuzulu ili kukwepa kushtakiwa kuondolewa madarakani.
You're all too young, but read it in history books. It's my youth.
Wote nyinyi ni vijana, lakini someeni katika vitabu vya historia. Ni ujana wangu, ni historia kwenu. Kutomshtaki kumwondoa madarakani Richard Nixon, ukweli wenyewe ulitokea baada ya miezi kadhaa ya uchunguzi na baadaye ukweli ukaweza kubainika wazi kabisa.
Wademokrat wanamshutumu rais kwa kutumia amri za kiutendaji vibaya kuzuia kazi za mamlaka ya bunge. Trump anasema kwamba Wademokrat wamepoteza miaka 2 ya muda wake ili kupotosha ajenda zake za kisiasa. Idi Ligongo, VOA, Washington.